Anybody aliye na mzigo wa kupokea vitu kwa Mungu lazima awe na burden na awe na zeal ya kumshukuru Mungu. If you don't know how to thank God, no matter how, you don't have the capacity to receive from the Lord. Jeremiah 30:19. Tena kwao itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha. Shetani akifanya makosa akuzime, akutupie kitu kinaitwa mlango wa manunguniko, mlango wa kulalamika na mlango wa kukosa kitu kinaitwa furaha. Unakosa nguvu ya kuzidishwa. Angalia tena, kwao itasikiwa shukurani na sauti yao wanaochangamka, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Hii hauhitaji kuomba, unahitaji kuliheshimu neno la Mungu. Na kuliheshimu ni vipi? Mshukuru Bwana. Ili hauhitaji mfungo. Unahitaji tu kutambua siri moja inaitwa thanksgiving. Hii hauhitaji kupambana na madhabahu. No, weka kitu kinaitwa madhabahu kando, patia Mungu ibada ya shukurani. Mtu wa Mungu, ukikosa kitu kinaitwa thanksgiving, maisha yako yatakuwa yenye ukavu sana. Mlango wa maombi utakuwa ni mwingi, but you must understand thanksgiving for you to receive what you need from God. Ukikosa hiyo, huwa unakosa umakini ama mikono yako ya kiroho. One of the thing, wakati mtu anamshukuru Mungu ni ishara ya kwamba ameamini. Matokeo, wakati unamuona mtu ana ujasiri katika ibada ya kumshukuru Mungu, ako na confidence, unamuona mwenyewe amebeba dhabihu za shukurani, anaenda kwenye madhabahu, ni uhakika ya kwamba anamuamini Mungu. Anybody that does not believe God, they don't thank him. But anybody that believes God, they give him praise. So kitu kimoja ambacho kitakuonyesha ya kwamba umeanza kumwamini Mungu kwa hicho kitu huwa unatafuta ni wewe kuinuka katika ibada ya shukurani. If you don't take it seriously, huwa inaziba milango yako ya kupokea kwa Mungu, kwa sababu imani ni mikono yako to receive from the Lord. Anybody ambaye imani yake imekolea kwa Mungu na ameanza kumwamini Mungu, ako na mzigo sana wa kumwambia Mungu thank you. Ako na mzigo sana wa kubeba dhabihu zake za shukurani to the altar. Ako na mzigo sana wa kumshukuru Mungu kule ambako ametoka. You can forget everything, but what about your stand? Unaweza ukasahau vitu vingi sana, lakini je, kusimama kwako? Acts 26:22 anasema kusimama kwangu mpaka leo nimesaidiwa na Mungu. He has fought my battles. He has defended me. He has been my protector. He has supported me. Kusimama kwako ni sababu unaweza ukaangalia na ukaona kabisa kama kuna watu tuliozaliwa siku moja na wao, kuna wengine hawapo, but I'm still in existence. Basi kwa kuwa nimeupata msaada unaotoka kwa Mungu, angalia mtu wa Mungu, nimesimama hata leo hivi. Kwa kuwa nimeupata msaada unaotoka kwa Mungu, nimesimama mpaka leo. Hata kama kuna vita ulivyopitia through, lakini simuone Mungu aliyekusimamisha mpaka leo. Hata kama kuna vitu ambavyo ulikuwa unatamani Mungu akupe mzinga mkubwa wa kigari, lakini bado hajakupa, siuone Mungu aliyekusimamisha mpaka leo. Hata kama kuna time ulijipata ukaingia mahospitali, kuna watu waliingia na hawakutoka, lakini wewe Baba amekupa neema na uwezo wa kusimama mpaka leo.